Karibisha nyote tena katika Sayare ili kwamba tukaweze kubarikiwa sote kwa pamoja tena. Karibuni wote wasikilizaji na watazamaji wangu wote ambako mliko jioni njema hii. Jina langu ni Bernard Muhando, nimeokoka, Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Naumini na kushiriki katika kanisa la Deeper Life Bible Church kule Kabore. Kwa hivyo kabla tusikize neno la Bwana, nitaomba kwa ufupi. Baba Mwenyezi Mungu, nakushukuru jioni njema. Sante kwa fursa hii. Sante pia kwa sababu neno lako takatifu ambalo liko mbele zetu. Mfalme, napoligawa naomba ya kwamba atasema na mioyo zetu na Mungu wa mbinguni kutuinua, kutufikisha kiwango cha mapenzi yako. Jina lako litukuzwe, Baba wa milele. Katika jina la Yesu nashukuru nikiomba. Amina. Basi nakukaribisha tena ili kwamba tusikie yale ambayo Bwana anasema nasi. Jioni ya leo ningependa tusome katika kitabu cha Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18. Andiko yasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Tasoma vile vile Mathayo 11, Mathayo 11 mstari wa 28. Ndiko sema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jioni ya leo nazungumzia invitation with a divine purpose, mwaliko wa kusudi la Mungu. Naamini ya kwamba katika maisha kila mmoja wetu umewahi kupokea mialiko kwa namna yote, aidha kutoka kwa marafiki ama kwa sherehe aina fulani. Maybe imekuwa katika sherehe za ndoa ama mialiko katika makundi ama makutano ya kina mama, vilabu na kadhalika, WhatsApp invitations mwaweza kuzipokea, na mara nyingine ama wakati mwingine all these invitations we don't honor them. Yote mialiko ambayo tunapata huenda hatuzitikii. Kuna zile ambazo utaitikia, kuna zingine ambazo hautaitikia kwa sababu moja ama nyingine. Wakati mwingine atategemea ni nani aliyekualika na ni mwaliko wa namna gani ambavyo anakualikia na wewe una shughuli gani huenda itakufanya basi usihudhurie ama usije ukafikia ile mwaliko. Lakini leo hii naangalia divine invitation. Huu ni mwaliko ambao ni mwaliko wa Mungu. Mwaliko wa Mungu si kama mwaliko wa mwanadamu. That's why nasema divine invitation. Isaya 1 ni Mungu Mwenyezi anaalika nani? Anaalika mwanadamu. Anamwalika wafanya nini? Anasema come, njoo tusemezane. Mungu akisha kujua kwamba mwanadamu amesha kufanya dhambi, amejipaka uchafu wa dhambi katika dunia hii, dhambi zote ambazo anakutaja, bado Mungu anasema come, njoo tusemezane. Anasema uje, uje kwake usemezane na yeye. Kuna wengi ambao wamejitoa maisha kwa sababu wanaona kwamba wao wamefanya maasi na maovu na dhambi nyingi sana kuliko watu wote. Dada na ndugu yangu, usifanye hivyo. Bado Mungu jioni ya leo anasema ya kwamba come, wenda mchana mzima umejihoji, umejiangalia, umejifikiria na kujipanga kwa ratiba iliyo mbaya sana. Mungu anasema njoo, njoo kwake usemezane na yeye. Mungu Mwenyezi, Mungu mtakatifu anakuita wewe mwenye dhambi, mwanadamu ambaye umeanguka katika dhambi. Kristo Yesu Bwana wetu ndiye anatualika katika Mathayo 11. Anasema nini? Anasema uje. Nani huyu mwenye umechoka na kulemewa na dhambi? Kuna watu ambao wamekwisha kukata tamaa, hawaoni sababu ya kuendelea kuishi. Kile kimebaki ni kunywa sumu, kile kimebaki ni kutoroka nyumbani waende kupotea.
Kristo Yesu bado anakuita jioni ya leo, anasema njoo uone kama sitakuondolea huo mzigo. Anasema njoo kwangu ninyi nyote. Hajabagua, hajabagua wewe ni mweusi, hajabagua wewe ni mfupi ama ni maskini. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, wenye kulemewa na mizigo, anasema nami nitawapumzisha. Kwa kusudi gani Mungu anatuita? Anatuita kwa kusudi la utakatifu na kusudi la uzuri. Afanya nini? Anataka atusamehe, anataka atuoshe dhambi zetu, anataka tufanye tuwe watu ambao tumefaa kuingia kwenye kiti cha ufalme wa milele kule juu mbinguni. Kristo Yesu Bwana wetu, Mwokozi wa ulimwengu wote, anaita wote, anasema habagui. Kwa hivyo wale na wale waalikwa ni kina nani? Anasema wenye kulemewa, all the labor and heavy laden. Umelemewa na nini? Umelemewa na dhambi, umelemewa na masumbuko ya dunia hii, hauoni maana ya kuishi, haoni msaada wa maishani. Dhamira yako inakuhukumu mchana kwa usiku, wewe uliasi. Anasema njoo. Kristo Yesu anasema njoo. Katika hali hiyo anakualika ya kwamba uje wewe ambaye umelemewa na laana ya sheria, maana ulifuata sana sheria ukaona hakuna faida. Anasema Kristo Yesu anasema njoo, umelemewa na hiyo. Na je, ni kuteswa na shetani, kugandamizwa na mapepo? Anasema njoo. Je, umejaribu matendo ya dini lakini hauoni faida yake? Kristo Yesu anasema njoo, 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 kwa sababu yeye ni Mwokozi. Na je, ni nini Kristo Yesu anatupatia? Number one, amesema ya kwamba anakupa, anakuokoa. Number one. Number two, atakutakasa, akusafishe ili kwamba ufae kwenda mbinguni. Number three, atakulinda. He will preserve you here on earth. And then number four, atakufikisha kule mbinguni. And you know he's the only way. Yeye tu ndio njia pekee ambaye anaweza kutufikisha kule juu mbinguni. Tusome kwa fupi Ufunuo Yohana 22. Maandiko yasema, na Roho na bi harusi wasema njoo. Naye asikiaye na aseme njoo. Naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye, yeye atakaye. Kuna watu ambao hawataki, lakini Roho anasema come, njoo. Yeye atakaye na aje na yatwae maji ya uzima bure, hakuna kulipa. Kwa hiyo tumeona ya kwamba Mungu Mwenyezi amesema ya kwamba njoo tusemezane. Kristo Yesu naye anasema ya kwamba njoo nitakupa pumziko. Roho Mtakatifu katika Ufunuo Yohana anatuambia kwamba njoo unywe maji ya uzima bila malipo yote yawayo. Jioni ya leo, sijui wewe ni kipi ambacho kimekusonga. Sijui wewe ni kipi ambacho kimekuweka katika mahali ambako unaona hauna sababu ya kuishi. Mungu bado anakupenda. Mlango wa neema ungali wazi. Na ndio Mungu mwenyewe anasema kwamba uje msemezane, uone kama hata kusamehe, uone kama hata kufungua, uone kama hata kuweka huru, uone kama hata kuinua katika hali ile. Na Yesu anasema uje. Sijui mizigo kiasi gani. Anasema wenye kulemewa, yeye ni expert wa kubeba mizigo. Sijui mizigo yako ni tani ngapi, sijui umefanya mara ngapi. Kristo anasema yeye ndiyo expert wa kubeba mizigo. Don't carry your burdens. Usibebe mizigo yako. Kristo Yesu is there. Yeye ndio mtaalamu, yeye ndio mtaalamu shujaa wa kubeba mizigo. Anasema ya kwamba come and you heavy laden. Jioni ya leo sijui ni lipi, sijui ni kipi ambacho kimelemea moyo wako. Umejaribu sana katika bidii zako, umejaribu sana katika maarifa yako, umejaribu sana kupitia njia tofauti tofauti, lakini hautoboi bado. Kristo Yesu bado anakungojea, anasema come, I'll give you rest. Na yeye ambaye anaahidi ni mwaminifu, yeye si muongo, Is not a son of man to lie, si mwanadamu asema uongo. Anaposema ya kwamba atakupa pumziko, anamaanisha yeye hakika atakupa pumziko. Dada yangu na ndugu yangu, utafunguka. Haijalishi ni mara ngapi umejaribu. Umejaribu mara nyingi, huenda ukatumia akili zako, lakini sasa mbona usimjaribu Yesu leo hii, siku na jioni ya leo hii? Inawezekana, inawezekana ya kwamba wakati kama wa sasa, kabla ujilaze, Mungu anahitaji aseme na wewe. Utachukua muda mchache, ukakaa chini, utajiuliza, Mungu huyu nitampata wapi? Naposikia neno la Bwana, huu ni wakati ambapo Mungu anakuongelesha na dhamiri yako inashuhudia pia ndani yako yale ambayo umetenda tangu asubuhi, tangu mwaka ulipoanza, tangu wakati ule ulipoanza kuingia katika sarakasi za maisha haya. Anasema come, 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 usichelewe. Nami nakusihi kwa rehema za Bwana usichelewe. Na Kristo Yesu anasema uje. Roho Mtakatifu anasema uje unywe bure. Wenda umewaendea wale ambao wamesema wanataka vinono, wanataka mafahali na kadhalika, lakini umejaribu, mwisho wake ukatumbukia kupata aibu. Try Jesus tonight. Jaribu Kristo Yesu usiku wa leo. Nimesema ya kwamba yeye ni mtaalamu wa kubeba mizigo, atakubebea mizigo yako. Nawe dada yangu na nawe ndugu yangu, jioni ya leo hii unaweza kuwa huru kabisa. Amini ya kwamba Mungu atakusaidia, atakupa neema ya kufanya maamuzi yale, kumjia Bwana wangu Yesu Kristo. Kumbuka ya kwamba maamuzi unayofanya leo hii yatakufaa sana wewe. Haleluya. Isaya 1:19 inasema ya kwamba if you become willing and obedient, you shall eat the good of the land. But if you refuse, Mungu amesema uje. Na wewe je, unasemaje? Kristo Yesu amesema njoo. Wewe unasemaje ndugu? Roho Mtakatifu anasema njoo, unywe tu bure. Hakuna kitu ambacho utalipa. Utawacha. Will you abandon that invitation? This is my prayer. You will honor the invitation of God and don't turn away the Spirit of God. Roho wa Mungu usimhuzunishe. Leo amesema na wewe, nami nakuombea kwamba unapofanya maamuzi yako, Mungu wa neema atakuneemesha na atakutenda mambo makuu. Yeye ambaye ameahidi ya kwamba atasemezana na wewe, shida zako atazimaliza. Kristo Yesu amesema ya kwamba mizigo ile itaondoka na itaondoka leo hii. As you make decision, as you invite him, as you welcome his invitation, unapoalika, unapokubali mwaliko wake tika moyo wako jioni ya leo, Kristo Yesu atakuweka huru. Na Roho Mtakatifu amesema uje unywe huru, uje unywe bila malipo. It does not count, it does not cost you. Haikugharimu chochote. Mahali uliko unaweza kupiga magoti na kumwambia Bwana, nimekuja jinsi nilivyo, nimeteseka, nimejaribu jinsi nilivyo, nimejaribu, sijawezekana, haijawezekana. Anasema uje, and the Holy Ghost is ready. Christ Jesus is ready. God Almighty is willing to talk with you. You can talk to God, unaweza kuongea na Bwana mahali uliko, na Mungu wa mbinguni atakutenda mema unapoitikia mwaliko wake mkuu. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu. Wote ambao wamesikia mwaliko huu Baba, wakachukua neema, wakachukua nafasi ya neema hii Baba, kukaribia wanaponong'oneza katika mioyo yao, katika sikitiko na majuni, na huzuni zao, Baba wa mbinguni wapokee, weze kufanya huru, kuwaosha na kuwafanya wakafaa kwenye ufalme. Roho wa Bwana, hakikisha neno la Mungu ndani ya maisha yao. Jina lako likatukuzwe Baba wa mbinguni. Asante kusikia na kujibu, katika jina la Yesu naomba nikishukuru. Amen. Bwana wabariki na watende mema.